Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, tunaendelea kukujuza kile ambacho kilichopo huku kutokea Mbezi Beach kwenye kambi hii ya timu ya wanawake. Nipo na ZULFA Macho Kankara, bila shaka naye sio mgeni, anajulikana kama Kankara. Zulfa, inakuwaje?
Safi kabisa.
Shwari.
Kama kawaida.
Kambi inasemaje?
Kambi ipo freshi, kambi ya moto, mazoezi yapo, kila siku kuna vitu vipya. Kwa hiyo kambini kwetu kumechangamka.
Kambini kwenu kumechangamka. Kipi ambacho unakiona ni cha utofauti ukitreni huko ulikokuwa una treni na hapa mkitreni as a team?
Yaani unapokuwa una train sehemu ambapo kuna uhuru wa kutoka kwenda hivi kufanya hivi, simu zinakuwa nyingi au habari zinakuwa nyingi, utulivu unakuwa hakuna. Ya, na hapa kwa sababu mpo kambini muda wowote tu kocha anaweza akasema watu wote sogea hapa, kuna kipindi hiki tunafanya mazoezi. Kwa hiyo kocha anavyoamua kusema kwamba tufanye kitu chochote kwa wakati ule, ina maana kutakuwa hakuna nafasi tena ya kupoteza muda. Tofauti na mtu labda umetoka huko manyumbani kwenu, changamoto nyingi, maana tuko watu tofauti tofauti hapa. Sawa. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka njiani akakwama nini, labda usafiri, mambo ya hapa na pale, simu za matatizo nyumbani, akamisi kipindi. Lakini kwa hapa inakuwa kuna ugumu kidogo kwa sababu mpo katika sehemu moja as a team.
Na mpo sehemu moja as a team. Lakini kuna swala lile la pengine mtu fulani labda alikuwa na kiwango fulani kilikuwa kinaonekana, ngoja tumpe ukubwa fulani ili mradi timu inapoenda kule kwenye mashindano tuweze kupata kikubwa kupitia mtu fulani. Wewe Zulfa ni miongoni mwa mabondia ambao ni wakubwa na shughuli yako inajulikana. Ikitokea wewe umegiwa hiyo nafasi, unaona kutakuwa na ukubwa wa kiasi gani katika kuiwakilisha Tanzania?
Kwanza hicho ni kitu kizuri kwa kuchanganywa watu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna watu ambao walikuwa kwenye amateur na sisi ambao ni professional. Sisi tuna uzoefu wa kucheza raundi nyingi zaidi na kuna vitu ambavyo tunavyo pia vilivyokuwa bora na uzoefu wa mapambano mbalimbali ya kimataifa kuchanganya na wengine ambao wa amateur nao wana vitu vyao. Kwa hiyo kwa ile combination ya sisi wote wawili kuna vitu ambavyo tutakuwa tuna share, yani tunapeana. Kwa hiyo itachangia pia zaidi kutukuza hata katika viwango vyetu. Wamefanya kitu kizuri sana kuandaa matamasha yale ya Samia Women Boxing Championship. Kwa kuna kitu kizuri ambacho kimeongezeka. Na mimi niseme tu kwa mimi kwa level yangu na kwa wengine wapo ambao tuko wote hapa, kuna vitu vingi sana ambao tutakwenda kuperform kule. Kwa muda ambao uliopo hapa wa kuendelea kujiandaa na mashindano hayo mpaka kuelekea huko, na imani timu itazidi kuwa vizuri.
Na tutarajie kile ambacho tulikuwa tunakiona kwa ZULFA Macho yule kutokea pengine mtaani ndo tukione huko Serbia, ama utazidi kuongeza zaidi?
Mimi niseme tutarajie makubwa zaidi kwa sababu kila safari inayokwenda, hata kama sikurudi na yale matokeo ambayo mimi nilikuwa na kiu ya kuyapata kwa miaka mingi sana, lakini kuna kitu ambacho kimeongezeka kwangu. Yaani ninaposema kimeongezeka, kimeongezeka kwa ukubwa, sio kwa udogo. Ile kujiamini, pia elimu ya ulingoni, pia ulingoni kuna elimu yake, hata performance pia imeongezeka. Kwa hiyo kila step unapokwenda napiga hatua. Kwa safari hii tunapokwenda tutafanya wonderful, yani kitu ambacho kila mtu atashangaa.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni ZULFA Macho Kankara. Tunafahamu kazi yake na amesema tu ile kazi unaoifahamu basi mjiandae kuona kazi zaidi ya ile atapoenda huko nchini Serbia. Mimi naitwa Hamadi Kombo, hii ni Bongo Boxing Safari TV.